Wakazi wa kijiji cha Mikenge kata ya Kimbiji wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuwasaidia kutatua kero ya zuio la barabara linalotajwa kutekelezwa na mwekezaji aliyefahamika kwa jina la ASM, hali ambayo imetajwa kukwamisha shughuli zao za kiuchumi. Utekelezaji wa shughuli za kila siku kwa ajili ya kutafuta kipato kwa wakazi hao unaweza kusema umeingia dosari. Hii inatokana na uwepo wa zuio lililowekwa baada ya kujengwa ukuta uliopita katikati ya barabara ambayo ni tegemeo kwa wakazi hao na wawekezaji wa eneo hilo. Hali hiyo pamoja na mambo mengine inawafanya wakazi wa eneo hilo kupaza sauti zao ili mamlaka husika zilipatia ufumbuzi wa kudumu suala hilo.
Hii barabara imeziba hapa, hii barabara hii hapa. Sasa sisi wananchi tumechoka, ishatuvunja nguvu. Kwa sababu mpaka mtu anasema kwamba barabara ifunguke mpaka rais. Tena mimi mwananchi tunanyang'anywa haki. Haki yetu wananchi tunanyang'anywa, tunajiona hivi vitu tunanyang'anywa. Tunasema nini? Kuna wakubwa kwamba bwana kafunge tu, hakuna chochote. Sisi tuna mbavu. Na wananchi wanaitumia kwa maslahi makubwa mapana. Kuna wawekezaji vile vile ambao wanataka waitumie. Basi naomba serikali ije hii barabara ifungue.
Sasa unaona kama sasa hivi mtu, hii ni bichi na tunazoea mabichi yote kunakuwa na barabara. Hii barabara sasa hivi imefungwa, anasema ni barabara yake. Kwa hiyo yani mpaka tunajiuliza tufanye nini? Yani ili tufanye nini ili barabara ifunguke na sisi vitu yani na sisi riziki zetu zifunguke. Kwa sababu sasa hivi unakuta watu wengi hawana kazi, sababu kulikuwa na wageni wanakuja hapa, na wafanyakazi wanatoka kwenye kijiji hichi hichi. Watu wametoka huko wamekuja huku wamepanga, wanafanya maisha yao, wamezaa na watoto na familia zinaenda. Sasa bila kufanya kazi hizo familia zitaishije?
Na sisi tumeinvest hela nyingi, ukizingatia na serikali inakosa mapato, kwa hiyo imekuwa tunazungushwa sana. Mimi ombi langu kwa serikali itusaidie. Tunapoteza muda mwingi sana kufuatilia hili swala. Na tumeinvest hela nyingi, tumekopa mahela mabenki. Leo tumekaa kila siku kazi yetu kuandika barua, kureschedule barua tu, tunaomba tuongezee muda. Na tuko wawekezaji wengi tu huku ndani na wote tunafuatilia kwa pamoja.
Lameck Mayala ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mikenge. Katika sehemu ya maelezo yake ameeleza athari za kiuchumi ambazo zinajitokeza kwa wananchi wake kufuatia kufungwa kwa barabara hiyo.
Hiyo valuation iliyofanyika ifanyiwe kazi, tupate ripoti na barabara ifunguliwe. Kama haijafunguliwa, amani hapa naiona kama bado haijapatikana, kwa sababu hii ndio barabara ambayo inayotegemewa na kila aina ya mwananchi. Hakuna barabara nyingine kwa kanda hii hapa, ni hii tu. Huko kuna wawekezaji zaidi ya 5, 6, 7 ambao tayari wameshafungiwa, hawawezi tena kufanya biashara.
Kufuatia hali hiyo, Global TV imelazimika kufanya jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake amesema ofisi yake inalifuatilia suala hilo ili kulipatia ufumbuzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.